Hii ni C Sports Media, kutoka C Sports Media tunaongea na Sako Simba, shabiki kindakindaki la Simba Sports Club. Sako, habari yako?
Oh, salama kabisa. Habari yako?
Tumekuvamia ghafla Sako, na hii imekuwa ni kawaida yetu kuwa na emergency na baadhi ya mashabiki mbalimbali wa nchini kwetu na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni C Sports. Sako, leo mna mchezo mkubwa sana kati yenu nyie pamoja na Tembo. Watu tofauti tofauti wametafsiri tofauti. Upande wako wewe nini unakiona hapo baadaye?
Oh, kweli ninachokiona mimi hakuna kingine zaidi ya ushindi ambao Simba tunahitaji ushindi kwa hali na mali, kwa sababu wenzetu jana wameshinda, basi na sisi pia tunahitaji tushinde kwa mechi hii ya leo.
Ndio. Sawa, mhitaji mshindi mchezo wa leo, lakini umezungumzia wenzenu ambapo jana waliweka the same, walifananisha ushindi wa jana na ule ushindi wa tarehe 5. Kwako unaona hilo lilikuwa sawa?
Hatuwezi kusema alikuwa hajawa sawa. Kama sisi kama wanasports, kwa wao tunasema iko sawa, wameshinda goli 5-1. Na sisi hatuwezi kuwaiga wao kwamba walioshinda goli 5-1 na sisi tushinde goli 5-1. Sisi tunaangalia zaidi kama wana Simba Sports Club tunahitaji ushindi, ili mradi tupate ushindi pointi 3. Hakuna kinachoendelea zaidi ya ushindi.
Sawa, kuondoka kwa Jean Baleke na wengine baadhi ya wachezaji wa Simba Sports Club, lakini naona sasa
Niko live na radio au niko live na nini?
uko live na TV online ambao sasa hivi tumeamua kukupigia simu mtu aliyeko mbali, shabiki, tunampigia simu na tunaongea naye maneno mawili matatu. Sako, usiogope, tupo live na tutazungumza maneno mawili matatu. Lakini tumeona kuna mafuadi wameingia, mafuadi watatu Sako. Kwa upande wako unaona wataleta chachu ile ambayo, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wakilaumu Jean Baleke kuondoka kwamba yule ni fundi, yule ni mtu, na sasa hivi tumeona hawa watatu wamekuja.
Yeah.
Tuna Moses Phiri, tumeona baadhi ya mashabiki hawajapenda wale kuondoka. Upande wako wewe unalionaje wachezaji watatu waliokuja, watafika ile falsafa yenu?
Oh, kweli kama shabiki wa Simba Sports Club mimi naamini kwamba walimu pamoja na benchi lote la ufundi wanajua kwamba wapi tumekosea, wapi pa kurekebisha. Mimi na imani kwamba kwa Phiri kuondoka na John Baleke kuondoka, nina imani Simba inaenda kubadilika, kwa sababu huyu mtu alioletwa ni kifaa haswa, kwamba tunaenda kuleta matokeo mazuri katika Simba yetu. Sina doubt na kile alichokifanya dirisha dogo la usajili. Najua Simba imesajili vizuri, na wale wachezaji ambao walikuwa wameletwa pale ni sehemu ambao ilikuwa ni muhimu iliyokuwa inatutesa ndio ile. Baada ya kuondoka Tadeo Lwanga, tulikosa sisi kiungo mkabaji ambao anaweza akaleta mashambulizi mazuri kutoka mbele kwenda kutoka nyuma kwenda mbele.
Sawa, tumalizie na hili Sako. Kuna nadhani ni jana tuliona mchezaji wa Young Africa akitambulishwa, mchezaji mpya wa Young Africa akitambulishwa ikiwa wamezima taa kuonesha kwamba huyu ni mchezaji hatari kabisa. Upande wako wewe unaona kitu gani linakutisha hili kuona kwamba wanasema ni zaidi ya Mayele?
Hivi kweli wewe, hata kwa akili zetu sisi kama binadamu wa Tanzania, hivi kweli mchezaji unamtambulishia gizani? Kwanza ni umemdhalilisha mchezaji kumtambulisha gizani kwamba mchezaji hafai. Huwezi kumtambulisha mchezaji gizani, umezima taa unamtambulisha mchezaji. Ni kitu ambacho mimi ndio nimeanza kukiona kwao. Mambo mengi walichofanya labda kwa ajili ya mchezaji ambao tulishawahi kuwa naye sisi tukamwacha, wakamweka sijui kwenye kabati sijui kwenye jeneza, wakaenda wakamtambulisha kama mchezaji fulani ambao tulishawahi kumuona ametambulishwa na Barcelona, ametambulishwa katika aina kama ile, lakini haijawa kama ile waliomtambulisha yule mchezaji Okra. Kwa hiyo na imani kwamba bado hajamtendea haki, si mchezaji mzuri, huwezi kumlinganisha na Mayele. Mimi mwenyewe Mayele alikuwa akiingia katika mechi yetu yoyote au katika mechi yoyote, ninaanza kuwaza kwamba ule jamaa ni jini, ule jamaa ni mfungaji. Umeona? Sasa siwezi kuamini kama mchezaji mzuri mtambulishe gizani.
Sawa, mchezaji mzuri hawezi kutambulishiwa gizani, ni Sako Simba. Lakini Sako, tumalizie na swali la mwisho kwamba kwa siku ya leo unatabiri ngapi ngapi pale kati ya Simba pamoja na Tembo?
Sababu tumeona jana kuna baadhi ya shabiki aliniambia bwana, leo tutawapiga mkono ambao tunacheza nao siku ya jana, lakini leo hii wewe kama shabiki wa Simba ambapo mnaingia uwanjani pale Chamazi Complex, mnasabiri ngapi ngapi?
Uwanja wa Chamazi Complex kwa Simba huwa mara nyingi hatuna bahati ya kufunga magoli mengi, ila kwa siku kama ya leo Chamazi Complex pale uwanja mzuri kabisa wa Azam pale, na imani tunaenda kupata ushindi wa magoli 5 au mpaka 6.
Mnakwenda kupata
Wakicheza vibaya tunaweza tukawapiga wiki.
wakicheza vibaya mnaweza mkawapiga wiki. Shukrani sana bwana Sako Simba, naendelea na majukumu yako kama kawaida. Bado
Nashukuru sana.
upo mkoani au uko Dar?
Bado niko mkoani, naona kwenye tarehe 5 nitakuwa nimesharejea Dar es Salaam.
Okay.
Tutakuja kuzungumza.